Kutokana na kasi ya vifo vitokanavyo na mauaji nchini sambamba na matukio ya hovyo kama ubakaji na wizi, viongozi wa dini, wataalamu na wazazi mkoani Lindi wametoa maoni yao kuhusu nini chanzo cha matukio hayo na yapi yafanyike ili nchi irudi kwenye mstari sahihi. Wakizungumza na EATV, viongozi wa dini wamesema wazazi hawasogezi watoto wao katika nyumba za ibada, huku wazazi wakilalamikia utandawazi kuvuruga mpango wa malezi.
Hawa watoto wanazuiliwa kwenye misingi ya kiungu, wanapokuwa wanakuwa watoto namna gani? So, hawa wazazi leo ambao wawe ni walezi, wawe ni wazazi wa kuzaa, wawaruhusu watoto, tena sio kwa kuwaruhusu kwa kutaka, yani wawaruhusu kwa lazima.
Sikia mwingine amemua mpenzi wake, amemua mkewe, amemua baba yake, amemua na mtu mwingine, lakini kwa sababu tu kwamba hawana maadili mazuri ya Kikristo.
Mtoto akisomeshwa vizuri, akisoma vizuri dini, ameanza kwenye uko Sunday schools au ameanza kwenye madrasa, amekwenda vizuri, amemwelewa Mungu wake, anajua Mungu anakataza nini, mitume wanakataza nini, watu wema wanakataza nini. Mtoto yule lazima atamhofu Mungu.
Vile vitu ambavyo tulikuwa tunaambiwa sisi zamani, usifanye, ukifanya hivi basi utaliona joka kubwa. Sasa hivi vitu kama vile huwezi kumtisha mtoto akatishika.
Yaani ukimwacha tu mtoto ndivyo atakavyokuwa, lakini ukimjengea mazingira mazuri, maadili mazuri, anaendana nayo mpaka anavyokuwa.
Unaweza kukutana na mtu amekaa tu amenyamaza kimya. Amenyamaza kimya. Sasa hujui anafanya nini ndani. Hujui anawaza nini. Sasa kwa sababu haukuwahi kufikiria au hakuwahi kufuatilia hizo hisia zake, kumbe huko ndani amekaa anapanga mipango ya hatari.
Katika jamii hii tufahamu, kama vile ambavyo tulikuwa tunalelewa sisi zamani kwamba yoyote aliyekuzidi umri atakukanya, basi kumbe wote tuna jukumu la kuwakanya.